Zubeida Kananu. Rais William Ruto amepata pigo jingine kutoka mahakamani. Mahakama Kuu imezuia serikali ya Kenya Kwanza kutuma maafisa wa polisi nchini Haiti kwa misheni ya kulinda amani. Jaji Chacha Mwita amegundua kuwa Haiti si nchi inayokubali kukubaliana na Baraza la Usalama la Kitaifa halina mamlaka ya kupeleka huduma ya kitaifa ya polisi nje ya Kenya. Jaji Chacha Mwita mnamo tarehe 24 Oktoba mwaka jana aliongeza amri ya kusimamisha kutumwa kwa maafisa hao Haiti kwa ulinzi wa amani. Uamuzi kuhusu kesi iliyowasilishwa na kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot unasubiriwa. Tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo baadaye katika taarifa hizi. Mahakama ya Rufaa imezuia serikali kukata matozo ya nyumba kutoka kwa Wakenya. Hii ina maana kuwa tozo ya nyumba inabaki kusitishwa kama ilivyoamuliwa na Mahakama Kuu mwaka uliopita. Mwanasheria mkuu kwa niaba ya serikali alikata rufaa ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliotangaza makato hayo kwamba ni kinyume cha katiba. Matozo ya nyumba yalianza kutekelezwa chini ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 mwezi Juni mwaka jana.
Mzee wako hakupata kitu bado.
Sisi kama jamii tukasema tunaweza pendekeza sana sana mambo ya social housing juu tutaweza kusave na serikali ikuje, kwa sababu already tuko na land hapa, ni title deed peke yake hatuko. Kwa hii kijiji yetu, kila wakati tunachomekewa na watu wanapoteza maisha. So sisi tunaomba serikali wakuje watutembelee na watulete huo mradi wa social housing.
Sisi ambao pia tumekuwa matenant, tumekuwa na shida sana, tunalipa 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 na tunakosa pia, tunaenda kwetu bila kitu. Na lakini vile mpango wa KISIP umekuja na hiyo social housing itatusaidia sisi ambao pia hatuna makao, tukapate makao ya kudumu, kwa sababu tukilipa ile miaka tutalipa, itakuwa tukimalizia itakuwa nyumba zitakuwa zetu.
Every Kenyan citizen anafaa kuwa na mahali pa kukaa na pahali ambapo environment iko salama and a clean environment. So tukisikia mambo ya social housing, tusiangalie ile kanyumba yetu tulijenga hapa. Social housing is about the whole country. Ikijengwa mahali, serikali itaona mahali kuna mahali pa kujenga nyumba. We have to support this.
Kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza ziara yake ya Pwani akitarajiwa kuzuru Taita Taveta leo kuongoza zoezi la kuandikisha wanachama wapya na pia kupokea wanachama kutoka vyama vingine. Mwandishi wetu Hezron Kimari amefika huko na huyu hapa na mengi zaidi kutoka Mwatate.
Kinara wa ODM amekuwa akiendelea na ziara yake ya siku 5 katika kaunti za Pwani katika zoezi zima la kuandikisha wanachama wapya katika chama hiki, na tayari kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba ni matayarisho ya ujio wa Raila Odinga katika eneo hili la kaunti ya Taita Taveta, ambapo hawa ni baadhi tu ya wale wanachama wakijitayarisha kumpokea Raila Odinga. Lakini tutapata fursa kuzungumza na baadhi tu yao waweze kutuelezea ujio wake ni nini na pengine baadhi ya vitu ambavyo chama hichi kilikosea katika siasa iliyopita ni gani wanatarajia kurekebisha ili baba anapokuja pengine na pia siasa ijayo wataweza kufaulu.
Okay, kwa majina anajulikana kama Edna Nyakundi ama Babyface. Mimi natokea sehemu za Taveta na mimi ni treasurer wa Taveta Branch ODM. Ujio wa baba tunatarajia kuwa akifika hapa tunatarajia kurecruit watu wengi zaidi, kwa sababu hiyo ndo motive imemleta, na lazima tukaribishe watu wengi zaidi ndani ya chama cha ODM, kwa sababu chama cha ODM ndo chama cha nguvu na chama pekee chenye nguvu hapa Taita Taveta County. Kwa hiyo tunajivunia kwa ujio wa baba na tunajua watu wengi wataingia kwenye hichi chama chetu.
Pengine ni tukizungumzia, unasema kwamba mnatarajia watu wengi watakuja, pia pengine kuna wale ambao wamehama kutoka vyama vingine. Je, tumeona katika zile kaunti zingine, je, tunatarajia swala hilo katika sherehe ya leo?
Kama vile mmekuwa mkiendelea kuona katika sehemu zingine za county hizo zingine za Coast, hata hapa Taita Taveta County tunatarajia watu wengi sana kurudi, kwa sababu wamejua kule nje hakuna manufaa yoyote, lakini hapa ndani ya chama cha Chungwa ndiko nyumbani na ndiko chama chenye maendeleo. Kwa hiyo tutakaribisha wengi zaidi siku ya leo.
Sawa, pengine nizungumza na mwenzako. Songa karibu mbele kidogo, pengine jitambulishe alafu tuambie chama cha ODM katika kaunti ya Taita Taveta hivi sasa, baba anakuja wakati ambapo hakuna kiongozi wa kama mbunge, pengine ni seneta peke yake. Unazungumziaje hilo?
Mi kwanza kwa jina ni Arnold Mshila, ni mwanachungwa halisi Na tangu ODM ianzishwe sijahama chama, nimekuwa kwa ODM na bado niko kwa ODM. Na nataka niondoe hii dhana kwamba pengine ODM imedidimia kwa vile baba nani viongozi ambao wamechaguliwa wengine hawako kwa ODM. Hilo ni wazo tu, lakini ODM iko vibrant na tunajikakamua 2027 Mungu akituweka hai, hivyo viti vyote ambavyo vilienda na opposition tutavinyakua, na tunaamini this time tutafanya teamwork na inshallah baba ataingia Canaan.
Ukizungumzia kwamba this time mtafanya teamwork, unaweza kuona makosa gani mlifanya kama chama kwa siasa iliyopita kwamba hadi sasa Taita Taveta hatuna mbunge mwakilishi wa chama hichi?
Makosa ambayo yalifanyika ni kwamba kila mtu alikuwa anajiendea kivyake. Kwa mfano kama ni mimi na contest, ninajipigania kivyangu, lakini wakati mwingine tulikuwa tunataka tuifanye. Kwa mfano tukija kama ni Voi, tunagonga Voi, tunafanya kampeni ya pamoja, huwa inaleta msisimko wa aina yake. Na kusema kweli, tangu baba aanzishe hii recruitment drive, kuna msisimko na mwamko mpya katika ODM. Na japo katika kwanza, kitu cha ajabu ama cha kusikitisha ni kwamba tumepoteza mwenzetu ambaye alikuwa ni chairman wa ODM Wundanyi, ambaye alikuwa mwanachungwa halisi, lakini tunaomba Mungu amweke mahali pema. Na tulishukuru pia baba kwa kutushika mkono, na ni jambo lishangaza watu, manake ilikuwa ni ceremony ya aina yake.
Sawa, kwa sababu acha nizungumze na mwenzako pengine kwa sababu ya muda. Jitambulishe, inua kofia kidogo tuweze kuona sura, alafu tueleze Raila Odinga anakuja leo Taita, na mwenzako amezungumza kwamba mnahakikisha kwamba mtajipanga mwaka siasa inayokuja muhakikishe mnapata nafasi za kutosha. Lakini hivi sasa pengine mna target kuwa na waandikishaji ama mna target kama members wangapi?
Ndio. Basi nami kwa majina naitwa Liz, natoka sub county ya Taveta. Asante sana kwa swali lako. Ndio tunashukuru baba anakuja leo na tunatarajia mengi haswa haswa katika huo uandikishaji wa members katika hichi chama ambacho ni chama cha ODM. Siwezi weka idadi ila najua kwamba baba ako na wafuasi wengi na chama pia kinapendwa. Kwa hivyo nitasema kwamba katika hii Taita Taveta County natarajia at least 70% ama 90% ya members wenye wataingia kwa chama. Ndio.
So la mwisho kabisa nikiulizia, makosa gani ambayo mlifanya hamtarejelea tena katika zoezi zima hili?
Makosa kwa mimi ama chama kwa ujumla, tulikosa kuwa na mshikano na baadhi ya wengine pia hawakuwa na msimamo. Leo wako hapa, kesho wako pale. Hilo ndo kosa ambalo niliona na hatuko tayari tena kulirudia. Coming 2027 itabidi turekebishe ili kwamba tuweze kukusanya kura zote za baba mahali pamoja. Ndio.
Na ndio kauli za wale ambao ni wanachama wa ODM hapa kaunti ya Taita Taveta hivi sasa, wakiwa wanaamini kwamba mshikano wao katika pia na mbinu mpya ambazo wanapanga kuzibuni katika mkutano wa leo ni kwamba zitahakikisha kaunti hii ya Taita Taveta itaenda kupata viongozi, ikiwemo hadi kufikia sasa siasa iliyopita chama cha ODM hakikupata hata mbunge mmoja, ikiwemo tu seneta ndio kutoka kwa chama cha ODM katika kaunti hii ya Taita Taveta. Na nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, kutoka Mwatate, serikali ya Kenya Kwanza itajenga vijiji vya kisasa eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River kama njia ya kukabiliana na athari za mafuriko. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambaye aliongoza zoezi la kugawanya chakula cha msaada kwa waathiriwa wa mafuriko katika kambi moja ya waathiriwa, alisema kuwa mpango wa nyumba za kisasa utajumuisha pia vijiji vipya katika eneo hilo. Aliambatana na mbunge wa Garsen Ali Guyo Wario na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Rehema Hassan. Nyoro pia aliwarai wakazi wa eneo hilo na mbunge wao kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto ili wanufaike zaidi na miradi ya serikali ya kitaifa. Wario kwa upande wake alishukuru serikali kwa mchango kwa waathiriwa wa mafuriko na kuahidi kuwa ataendelea kuzingatia mambo ya elimu katika eneo hilo.
Rais wetu pia atakuwa anatumana kwanza tuanze kufanya ile inaitwa model villages, kwa sababu mimi nimekaa hapa na nikaona hii makao hata kukiwa na jua hauwezi kaa ndani. Ni kweli ama si kweli? Hayo yote president wetu anajua, hayo yote deputy president anajua.
Na najua hivi karibuni mtasaidiwa na mabati ndio tuanze kujenga nyumba angalau. Huyu Mheshimiwa Ali Wario na DCC wamenieleza ya kwamba hii constituency ama sub county ya Tana Delta it is 16,000 square kilometers, ya kwamba unaweza weka my county ile nimetoka na uweke zile jirani na itakuwa bado ni constituency moja. Na nataka niseme mimi napongeza rais wetu, ameagiza ya kwamba hapa Tana Delta tukuwe na a new sub county.
Ili kukabiliana na ukame uliopo Samburu Mashariki na Samburu Kaskazini ambao umeongeza umaskini kwa wenyeji kufuatia ukame uliowaua mifugo wao wote na kuwaacha katika hali mbaya, serikali ya kaunti ya Samburu imetoa ngamia 900, Samburu Mashariki 400, Samburu Kaskazini 900 na kuhakikisha kwamba kuna utoshelevu wa chakula. Wakati wa kugawa ngamia kwenye kituo cha Ngilai na Achas, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit alisema kwa serikali yake tangu miaka 10 ya ugatuzi imefanya mambo mengi ya maendeleo katika mwaka mmoja, kwani watu wengi wamepoteza mifugo kutokana na ukame na uvamizi.
Mara serikali ana ilkinki napuoi apuo enturore kana aiturtura. Serikali.
Sasa tunashukuru Samburu County wametupea ngamia, walitupea mbuzi na leo wanatupea ngamia. Tunashukuru sana. Hiyo ngamia tutaenda tukakunywa maziwa.
Hata kama sisi sio wote, wale wamepata, tunasema asante.
Tutaendelea kusaidia hawa kulete ngamia, kulete mbuzi, na tutapea hawa nafasi wachague wale watu ambaye watapewa.
Kwa hivyo sisi tunasema asante, asante jamii ya Waso kwa kazi mzuri. Hata napongeza MCA wao kwa ajili ya kazi mzuri na kusupport county ili waweze kufanyia watu wao kazi.
Tumeona sasa matunda ya devolution, tunaona mahospitali zinajengwa, maji zinawekwa na pia ngamia tunapeana na kwa njia ambayo inafaa, ambayo inafaidi mwananchi.
Wale watu wetu wanaishi ndani ya town ambayo ng'ombe hawezi fugwa ama ngamia, tunaongea na hawa tutafute njia ya kusupplement diet ya wale watu wako ndani ya town. Kama ni kuku, tutapea kuku ndio waweze kutumia mayai, ndio watoto wao pia na hawa wapate shughuli ya kupata nutrition kutokana na mifugo kama kuku. Kama ni kitchen gardens ile ya kuweka mbegu kidogo kidogo kwa plot, tutapeana mbegu ndio waweze kulisha kupata vitu ambayo itasaidia nutrition.
Utata dhidi ya utumizi wa shamba la Vet Ngong unazidi kutokota baada ya wakazi wa Kajiado Kaskazini kusimama kidete na kusema lazima shamba hilo litumike kwa miradi ya umma. Wakazi wa Kajiado Magharibi badala yake wanataka shamba hilo la serikali la ekari 1565 ligawanywe kwa wenyeji kwa kile wanadai kwamba lilikuwa la kijamii hapo awali. Miaka 1950 shamba hilo lilitumika kwa mradi wa uzalishaji wa mifugo kabla ya mradi huo kufifia miaka ya 90. Katika mkutano wa ushiriki wa umma uliofanyika Ngong, wakazi wa Kajiado Kaskazini wanadai shamba liko kwenye eneo bunge lao na wamependekeza miradi kadha wa kadha: hospitali, huduma center, nyumba za bei nafuu, shule, chuo kikuu ni mojawapo ya miradi wanayoipendekeza. Mgogoro huu ulianza mwezi jana baada ya serikali kuzindua mradi wa reli wa bilioni 1.2 mwezi mmoja uliopita.
The residents of Kajiado North have come in large numbers to give their proposals and opinions on the land use of the public veterinary land. Now, the courts of Kenya have declared that this is public land in two rulings, one on the 15th of May 2025 and a second one on the 21st of August by the Environment and Land Court in Kajiado and the High Court of the Republic of Kenya in Nairobi. Justice Gicheru, in two incidences, has declared himself.
Ya kuwa hii ni public utilities, tujenge vitu ambazo zitatusaidia. Ukijaribu kuona katika Kajiado yote, katika kaunti zingine Utakuta kuna MTC. Huku kwetu hakuna Medical Training Center, huku hakuna TTC, Teacher Training College, huku hakuna Referral Hospital, huku mambo mengi hakuna. Na ndio tunasema badali ya hii ardhi, kwa sababu sasa hakuna ardhi katika area hii ya county, hiyo ardhi itumike kwa vizazi vijazo. Sisi tutakuja kuulizwa baadaye maswali.
Wanawake kutoka kaunti ya Nyeri wamefanya maandamano ya amani kukemea mauaji ya wanawake ambayo yanaendelea nchini. Wakiongozwa na mwigizaji Catherine Kamau, wanawake hao wametoa wito kwa serikali kupitisha sheria ya kuwaadhibu vikali wahalifu ambao wanatekeleza unyama huo. Haya yanajiri huku polisi wakiendelea kuchunguza kifo cha mwanamke mjamzito ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umetupwa kichakani huko Mukurweini, kaunti ya Nyeri. Takwimu kutoka Africa Data Hub zinaonyesha kwamba visa 542 vya mauaji ya wanawake vimeripotiwa nchini Kenya kutoka mwaka 2016.
Kitu mnasema ati oh, sijui ni it's not an Airbnb issue. If 245 have been murdered in their homes by their husbands, what are we saying? It's not a moral issue. It's a human rights issue. And women have a right to life. We are not begging, we are demanding, and we are stating that you will stop killing women. Out of that number, only 99 of those women are killed by strangers. So women are being killed by people that they know. They're not strangers.
I speak for the girl child, so I'm here today to say no to femicide, that no one deserves to die, that women's life matter just as much as everyone's life. And so for whatever reason, a woman should not die. And we should stop blaming women, because we cannot punish them, or we cannot correct morality by killing these women. That could be your sister, that could be your aunt, your mom. So let's stand together and say no to femicide.
Wawakilishi wadi kaunti ya Nakuru wamemkashifu seneta wa kaunti hiyo Tabitha Karanja wa Keroche kwa kile wametaja kama kuwakosea heshima. Wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge hilo Daktari Alex Lekana kughadhabishwa na Tabitha wazungumzia kupitia vyombo vya habari badala ya kujiwasilisha katika bunge. Kulingana nao, Seneta Tabitha hajawahi kufika katika bunge la kaunti ya Nakuru licha ya sheria kumkubali kuwasilisha hoja zake. Tofauti hizi zikiibuka kufuatia mzozo wa hospitali ya Nakuru War Memorial kati ya serikali ya kaunti na kampuni binafsi.
For us as MCAs and an assembly, we are finding this to be very disrespectful. It is not even honorable. It is not even parliamentarian way of doing things, because we know our senator, being a senator, we have in many a times as an assembly looked for her even to come and address the county assembly of Nakuru. This one she has not done, but instead she has decided to address the assembly through social medias and other places.
Na ukiangalia pale kwa bunge, kiti cha senator kiko pale, hakuna mtu amekalia, kinapanguzwa vumbi kila siku. So we are asking the senator if she has any issues to do with the county, akuje hapa ndani, akuje address sisi, akwambie jambo ambalo anataka, lakini si kuongea na huko, hiyo ni kutokosea heshima.
To imagine that one of us in the name of Senator Karanja Keroche is being used to fight a woman leader in the name of our governor, Susan Kihika. It is a sad day to imagine that the senator is being used by a few crooks to derail the development of this county. We want to tell the senator that her days are numbered, and if she wants to play politics, we are going to play it dirty. We are not going to stand as she derails the development of this county, because we know we've not seen her standing in the Senate. We've not seen her taking bills to the floor of the House in the Senate.
Tume ya Ardhi imezindua rasmi mwongozo utakaotumika ili kuwasaidia watakaoathirika kwenye mzozo wa ardhi. Akizindua mwongozo huo, mwenyekiti wa tume hiyo Gerishon Otachi amesema kuwa utaweka uwajibikaji na uwazi wakati wa kutatua kesi za ardhi nchini.
You may now remove the fabric.
Ladies and gentlemen, that is official launch, right? And thank you very much, beautiful smile. Tukuone, asante sana. Vice Chairman ndio sioni meno. Thank you, ma'am. Yeah, Galgalo, who's our commissioner.
We are looking at the laws that we have, that is Environment Coordination Management Act of 1999. We are looking at it. And therefore, when these bills are going to come for you for public participation, we want you to look at it vis-a-vis how we manage our land and help us as a ministry and as government to make sure that we improve the quality of land that we have so that we don't have to go to the forest, which is being depleted.
We have a backlog of cases. Thousands of Kenyans wait years, some even decades, for justice to be served. This burden weighs heavily on their lives, hindering their access to livelihoods, family stability, and fundamental rights. The backlog erodes public trust in the judiciary. It threatens the rule of law and impedes Kenya's path to progress. It is rightly said that justice delayed is justice denied. The launch of the Practitioner Guide is not the culmination of a journey. It is a clarion call to action. I urge all NLC practitioners to embrace this guide, to internalize its principles, and to apply its teachings with unwavering commitment. To the members of the public, I say, remain vigilant, exercise your rights, and seek redress through the established channels.
Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen ameihakikishia mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya msaada kamili. Akizungumza katika uzinduzi wa mpango mkakati, yani strategic plan mwaka 2023 na mwaka 2027 utakaogharimu Mkenya zaidi ya shilingi bilioni 7, Murkomen ameelezea umuhimu wa mamlaka hiyo kujisimamia katika miradi yao kwa kuzindua mbinu kama vile kukarabati na kutoza ada za barabara.
When we unveil a 5-year strategic plan, financial years 23 to 27, and it is an ambitious plan that we hope will lead to a transformative journey to revolutionize our nation's road infrastructure and set new standards for excellence in the development and management of road infrastructure.
Highways Authority is vested with the mandate of management, development, rehabilitation, and maintenance of over 21,000 kilometers of national trunk roads. This network plays a crucial role in Kenya's economic development. We manage this responsibility across all 47 counties through our 10 regional offices and 3 corridors.
I can say without fear of contradiction that Kenya in the next 2 years will not be able to meet its responsibilities in terms of maintaining the roads to the standards they have done before. And the only way to do proper maintained roads is to make sure that we have a fund that is sustainable and that can be able to do our roads.
Wakazi wa eneo bunge la Kimilili kaunti ya Bungoma sasa wanaitaka afisi inayosimamia masuala ya mgao wa fedha za ustawishaji maeneo bunge NGCDF kupitia afisi kuu kuachilia fedha za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka familia zenye mapato ya chini ili wafaidike na hazina hiyo. Haya yanajiri baada ya idara inayosimamia mgao wa NGCDF kufunga bodi ya NGCDF Kimilili kutokana na madai ya usimamizi mbaya wa fedha za CDF katika eneo bunge hilo. Kwa sasa wakazi wamesema kuwa hatua hiyo itaathiri elimu ya wana wao katika eneo bunge hilo, huku wakiitaka afisi husika kuachilia fedha hizo bila kuihusisha bodi ya NGCDF Kimilili ambayo imekumbwa na utata.
Maswa, Wafula Esther na Simiyu, hao wanaenda Brenda Friends Girls Secondary kwa complete, ama wapigie simu mwalimu akuja achukue akiwa complete. 10,000. Rachel Nekesa, Matumbufu Baptist Girls, Bakalo Boys High School, hao pia 5,000, mwingine 6,000. Itapelekwa kwa shule because it's a block. Tuko na Anthony Wanjala Wekesa, Masinde Moses Nyongesa, Milo Boys High School.
Hatutakuwa na mkao wa bursary Kimilili CDF, kwani ni kwamba ati kuna dosari na utumikiaji wa pesa ya CDF ya Kimilili. Kushangaa kwetu ni kwamba kwa nini National Office imeongojea ile wakati mgumu, wazazi wakiteseka, wakihangaika na watoto.
Najua serikali iko na mipangilio yao, na wakati wanaendelea na uchunguzi hii maneno ya pesa ya CDF ya kulipia watoto school fees, wangefanya what we call virement. Hiyo pesa itoke kwa miradi zingine, kama hata ni ya ujenzi ama miradi zingine, ili watoto walipiwe fees, watoto waendelee na masomo, mkiendelea kufanya uchunguzi.
Na lazima wangechunguza haya maneno hapo mbeleni, kwa sababu ukiangalia tumepata shida, tumekuwa na shida ya bursaries katika Kimilili tangu mwaka wa 2017, na ninashangaa kwa nini sasa saa hizi kuna mkao wa mwaka huu au mwaka jana 2023, kwa nini hawawezi kwa nini serikali yenyewe haiwezi kuchukua mamlaka ipeane karo kwa watoto wenye wanatakikana kwenda shule wakati huu?
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuingie madukani. Tutakuwa tukirejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.